Mengi asubuhi ya leo yamebeba vichwa vya habari vinavyofanana. Karibu magazeti yote yanaandika ni Magufuli atangazwa rais awamu ya 5. Uhuru linaandika hivyo, halikadhalika Nipashe linaandika hivyo, Majira lenyewe pia linaandika hivyo, lakini hata gazeti la Mtanzania linaandika hivyo ni Magufuli. Magazeti yote asubuhi ya leo yanabebwa na vichwa vya habari vinavyofanana. Jambo Leo pia linaandika wanaisoma namba, ikiwa wameweka hapo idadi za kura alizoshinda mgombea wa kiti cha uraisi Dr. John Magufuli. Ni Jambo Leo hilo. Habari Leo pia linaandika ni Magufuli, ambapo ashinda urais wa Tanzania kwa asilimia 58.46. Lowassa afuatia Anna Ngwira watatu, kukabidhiwa cheti leo, kuapishwa Alhamis. Daktari wa kemia John Pombe Joseph Magufuli ndiye rais wa tano wa Tanzania. Jana ambapo alitimiza miaka 56 ya kuzaliwa kwake, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilimtangaza kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2015 uliofanyika Jumapili iliyopita. Hili ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo. Basi tuzigeukie kurasa za michezo kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo, ambapo Uhuru lenyewe likiandika striker wa mliza kocha Simba Sports Club. Nipashe pia linaandika wanamichezo wamtwisha Magufuli zigo la matatizo. Azam yaing'oa Yanga Sports Club kileleni baada ya siku 47. Kafu mbioni kuifungia ZFA, ndivyo linavyoandika Nipashe michezo. Majira ya michezo lenyewe linaandika Azam FC waishusha Yanga kileleni, Keri Mayanja walia na washambuliaji wao, ndivyo linavyosomeka Majira. Mtanzania lenyewe linaandika Azam yaishusha Yanga kileleni, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Mtanzania. Jambo Leo pia linabeba habari kuhusiana na Azam kuishusha Yanga, Taifa Stars yapata neema. Ni timu ya taifa Taifa Stars imepata neema kutokana na kupata udhamini wa kusafirishwa kwenda na kurudi nchini Algeria itakapokwenda kwenye mchezo wa marudiano wa kuania kufuzu kucheza hatua ya makundi kuania kufuzu kombe la dunia Urusi mwaka 2018. Wachezaji Simba Yanga wakera makocha. Habari Leo linaandika Azam yaitoa Yanga kileleni, push up za Magufuli za hamia ligi kuu, ndivyo linavyosomeka gazeti la Habari Leo. Lakini Bingwa, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, lenye linaandika Mo afanya kweli Simba, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Bingwa. Atoa kitita cha nguvu kumleta Mavugo Msimbazi, ndivyo. Yanga ya itime Kagera Sugar, Van Gaal alia na safu ya ushambuliaji. Haya, habari katika gazeti hili la Bingwa lenyewe linaandika kwa kauli ya kucheka tehe tehe, Klopp meno nje kupata ushindi wake wa kwanza Liverpool. Nihitimishe na gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Simba ya Keri yafumuliwa upya. Kocha Mwadui asema acheni utani nyie, ngoma anajua. Kipa achukua nchi sasa kazi tu. Ni habari hii ambayo inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion, ambapo inasomeka kipa wa zamani wa mchezo wa soka John Pombe Magufuli ambaye alikuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ametangazwa kuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu na hivyo kuwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Linaandika pia Liverpool yashikilia ajira ya Mourinho. Ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo.